Karibu sana mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, bila shaka wewe ni mzima wa afya. Karibu sana tuweze kutizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo ziko juu ya meza yetu ya habari siku hii ya leo, tukaweze kuzichambua na tukaweze kujua ni yapi ambayo yanazungumziwa huko na nini ambacho kinajiri kwenye upande wa kimichezo. Bila shaka hata wewe ungependa kufahamu mengi zaidi kutoka hapa. Hii inaitwa Hot Drop TV. Karibu sana tufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, lakini bila kusahau TikTok na YouTube channel ya kwetu tunakwenda kwa jina la Hot Drop TV. Make sure unabonyeza ile alama imeandikwa button kisha kengele kwa ajili ya notification, lakini hakikisha pia umetufollow huko kwenye mitandao ya kijamii kwa ajili ya update za hapa na pale, na uweze kuyafahamu mengi zaidi kwenye michezo kutokea hapa kwenye meza ya habari za kimichezo ya Hot Drop TV. Bwana, leo hii tunachambua kuhusiana na kile ambacho kimetokea siku ya jana, Dar es Salaam Young Africans kuweza kufungwa bao 1-0 dhidi ya Silver Strikers. Kichapo hicho ambacho kimepelekea Dar es Salaam Young Africans kuweza kumtimua kocha wao Romain Folz, mtu asiyenuna, mtu ambaye yuko serious muda wote. Yanga wameona isiwe shida, baba tupishe. Yes, lakini kumekuwa na maandiko tofauti tofauti kwenye mitandao. Wachambuzi pia wanaliangazia hili kwa kulichambua kwa namna ya wao ambavyo wanaona. Nini maoni yao? Leo tunaye mchambuzi George AMBANGILE, yeye amelichambua swala hili la Dar es Salaam Young Africans kuweza kufungwa na ameandika akasema, Yanga na 4-2-3-1 kama kawaida yao, wakati wanaanza kubuild up yao wanakuwa na 3-1-2-1. Kivipi? Mwenda anakuwa mstari mmoja wa CBS, wakati dhumuni ni kuivuka pressing ya Silver Strikers ambayo ilikuwa na wachezaji wawili mbele, then Boka anafanya runs kusogea juu, then Pacome anashambulia nafasi eneo la ndani kwenye half spaces. Mbili, Yanga wanakuwa na namba 10 watatu eneo la ndani, Mudathir Yahya, Doumbia pamoja na Pacome. Hapo wanafanikiwa kushambulia wakiwa na idadi nzuri ya wachezaji dhidi ya viungo Silver Strikers ambao walikuwa wanazuia wakiwa karibu na walinzi wao. Baada ya hapo Yanga walipata nafasi kwenye baadhi ya moves zao, tatizo likawa kwenye maamuzi yao wakivuka mstari wakati. Wanakuwa slow kwenye kufanya maamuzi, wachezaji wao wa mbele wanafanya touch nyingi kwenye mpira rahisi kwa Silver kuzifunga nafasi. Maamuzi yao ya mwisho hayakuwa sahihi, pass nyingi walikosea, mipira mingi ilipotea kirahisi. Nafikiri Silver Strikers walifanya homework yao vizuri jinsi ya kukabiliana na Yanga, hasa pale wasipokuwa na mpira. Wanakuwa na muundo mzuri wa kuzuia, wanashinda mipambano yao, plus idadi nzuri ya wachezaji nyuma ya mpira. Plani yao ilikuwa kushambulia kwa kushtukiza na walifanikiwa. Silver Strikers walikuwa na muundo mzuri bila mpira 4-5-1, 4-4-2. Tena wanakuwa karibu karibu sana na compact kwa nyima Yanga nafasi eneo la ndani. Lakini Uchizi Vunga kuna nyakati alikuwa anawavuruga sana Yanga, anajua kulinda mpira vizuri, mzuri sana kwenye pass za mbele, then aliuliza maswali magumu kwenye kiungo cha Yanga. Yanga kwa performance yao nafikiri wamepata walichostahili. Yanga walihitaji uwezo wa mchezaji binafsi kushinda game. Silver Strikers waligoma kabisa kupaniki uwanjani wakati wa mabao yakiwa 0-0, hata wakati wanaongoza pia. Mpaka muda unaisha, yani full time, Silver Strikers 1, Dar es Salaam Yanga 0. Na hivyo mechi ndivyo iliweza kutamatika. Huo ni uchambuzi ambao amefanya George AMBANGILE kutokana na mechi ambayo ameitizama na vitu kama hivyo. Bwana, asante sana. Nitaendelea kukuletea update mbalimbali kuhusiana na mechi hii, lakini pia kuhusiana na mechi zingine ambazo zitakwenda kujiri siku hii ya leo. Simba tunafahamu anakwenda kucheza, lakini pia yuko na meneja mpya anaitwa Pantev. Tutakwenda kuona uchawi wa Pantev kwenye pitch ukoje. Hatujamuona mpaka hivi sasa. Bwana, asante sana, tufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, lakini bila kusahau TikTok tunakwenda kwa jina la Hot Drop TV. Asante na uwe na wakati mwema.